Kenya kuna mwanamke anatakiwa kukalia the top seat, one of the top seat in Kenya. Maybe popote pale aliko, maybe hajui, hana habari. Lakini huyu ni mwanamke ambaye nimemuona akikalia a very top seat in our country, Kenya. A very top seat. Kila mmoja sema a very top seat. Hebu sema one of the top seats in Kenya. So this woman nimemuona akikalia kiti kubwa na ana suppose kukalia kiti kubwa katika nchi ya Kenya. Kama Mungu atanisaidia kumupata this woman, kuna assignment fulani na kuna kitu amewekewa ndani yake na Mungu. Pamoja na kwamba sisi wanadamu huwa tunaangalia kwa macho yetu na tumejaa judgments. Tumejaa judgments, kuangalia kwa jicho la hukumu. But this woman, huyu mwanamke anafaa, nimemuona kwa one of the top seats in Kenya. One of the top seat in Kenya. Na maybe saizi mahali yuko ajui afanye nini. But Mungu akinipatia neema, kama nitakutana na yeye, kuna mambo tatu anafaa kufanya. Na hii ni prophetic advice kwake. Kuna mambo tatu anafaa kufanya. Na anafaa kufanya mapema, mapema, mapema. Yaani mapema, as early as yesterday. So kuna vitu kubwa tatu ambaye anafaa kufanya, na kwa sababu Mungu amempendelea. Hebu semeni amempendelea. Asipojua mtu mwingine atakaa badala yake. I'm looking for her, na ninajua labda kwa neema ya Mungu naweza kukutana naye. Nimwambie Mungu anasema nini kumuhusu na Mungu anataka nini kumuhusu. Amen. Mungu anataka nini kumuhusu. Na let us keep on praying for her, kwa sababu huenda ajui. Na Waswahili wanasema usilolijua ni kama usiku wa giza. Usilolijua ni kama usiku wa giza. Anafaa kukalia one of those top seats. I'm a prophet. I cannot lie to you. Praise the name of the Lord. Hata kama unampenda ama umpendi, maybe you have your own reasons. But nimemuona huyu mwanamke akiwa on top of the mountain. On top of the mountain. Maybe unaona nani, but this is the person I'm seeing on top of the mountain in a very near future. This is in a very near future. So ninamtafuta ili kwamba tuweze kuomba, nimuombee ili hiyo kitu isitoke, kwa sababu asipojua basi atakalia mwingine badala yake, na Mungu anataka akalie yeye. Sema amen. Anaitwa nani? Ann Waiguru. Inua mkono sema shalom Ann Waiguru.